Common TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Waliovaa lazima iwe.
Tuna miaka 90, kila jezi lazima ikumbushe miaka yetu, watu wasije wakajisahau. Yaani lazima ikumbushe ukubwa wetu, miaka 90 ya klabu Young Africans Sports Club.
Bwana, jezi ya pre-season imerudi na kombe. Jezi hii sasa ambayo ni rasmi,
Tarehe 16.
Inaanza nayo.
Wala sina haja ya kuwa na kificho. Sina haja ya kuwa muoga muoga. Kama napiga mtoko huu alafu nakuwa mnyonge mnyonge, mimi nitakuwa najikosea sana. Ukishapiga mtoko huu hapa unasimanga watu, hapa unaonyesha ukubwa wako, hapa unaonyesha historia ya klabu yako. Unakuwaje mnyonge ndugu zangu? Huwezi kuwa mnyonge. Kombe la kwanza tulipata na jezi za pre-season Rwanda hiyo. Kombe la pili inshallah tutalipata na kiti hii Benjamin Mkapa tarehe 16.
Pengine unaweza mwenyekiti, pengine unaweza
Swali zuri sana, nimeona likijadiliwa sana. Ndugu zanguni, haya mambo ya mikataba haya ibidi mwe mnayaelewa vizuri hapa. Na siku ile nilizungumza kitu pale kwenye uzinduzi kwamba kuna somo tunalitoa kwenye mikataba. Kampuni ya Haya tumeingia nao mkataba ni 3 point gani ile? 3 point ngapi? 3.3, 3.3 bilioni kwa miaka mitatu. Jamani, ni mahususi logo yao kuonekana kwenye jezi za wachezaji tu. Yaani ule mkataba wa Haya kukaa hapa ni jezi zitakazotumika za timu tu. Sio, mnaelewa? Yaani ndo thamani yake ile 3.3 bilioni. Sio kama na ingekuwa huku ingekuwa shughuli nyingine, mpaka mashabiki ni shughuli nyingine hiyo. Ndio maana hii kuna 21.7 SportPesa tumeingia naye kote. 21.7 B, si ndio? Lakini haya ndugu zangu, nikawafundisheni hao watu. Unapoweka bega hapo, unapokwenda kwenye meza ya kujadiliana thamani ya club, lazima ujue una hit wapi. Jezi inayotumika na wachezaji na kuna jezi za msimu za mashabiki. Kwa hiyo thamani yake bwana tumezungumza naye inaishia pale kwa players.
Bega la kushoto la wachezaji.
Jezi itakapotoka la jezi ya wachezaji, atakayovaa Pacome, atakayovaa Boyeli, jezi ile itakayoonekana kwenye mechi ndio ina haya hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki tuna room nyingine, tunaweza tukaamua sasa kwa jezi za mashabiki za msimu tuweke mwingine hapa. Hiyo ndio business. Wadogo washike peni na karatasi. Sasa maswali yameisha, nimalize mwenyewe.
Tuambie takwimu za mauzo
Mauzo, unajua sisi kwenye pre-order tumeuza 70%. Unajua maana ya pre-order? Yaani ni mtu anatuma hela yake hajaona mzigo. Tafsiri ya 70% kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Yaani wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wanajua Yanga hawajai kufeli kwenye mitoko yao. Kwa hiyo wanalipia mapema. 70% tulikuwa tumeshauza. Leo hapa makao makuu kutoka saa 5 tuliozindua mpaka hii saa 8 karibia 75% ya mzigo wa leo wote na wenyewe umeshanunuliwa. Watu wamekuja wamependeza, wanataka mitoko hapa. Umeelewa? Sasa imagine leo ni Jumapili, watu wengi hawako mjini kwenye heka heka. Kwa hiyo kesho tutaongeza mzigo mwingine mwingi hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kesho ukiamka njoo amkia hapa. Kija Kariakoo, kija Buguruni, kwenye shughuli zako, njoo makao makuu hapa uchukue mtoko wako. Mapema zitakwisha. Mikoani kwa sababu tumeshauza kwa pre-order, tunaamini zitafika kwa kasi, na wale viongozi wa matawi ambao walinunua kwa pre-order saa hizi kwenye mkoa wowote tayari mwananchi kapata jezi yake.
Sawa. Tumalize na kile ulichokizungumza sasa.
Nimemaliza eh? Sasa basi.
Nina swali moja, swali moja.
Sasa
Kuna hao wanasema kwamba hii jezi za msimu huu na zile za msimu uliopita zina kama zina ufanano kidogo, naomba watu.
Hilo wenge hilo. Hilo wenge hilo. Nimeona hilo wenge, unajua kitu kikiwa kizuri, alafu ukishakuwa na roho mbaya kama unapata mawenge hivi, kama unapata uzwazwama hivi, unajua unapagawa kidogo hivi. Mwaka jana walisema Yanga tumetoa vitenge. Si ndio? Yanga ametoa vitenge. Haya, mwaka huu zinafananaje na mwaka jana? Kama sio wenge hilo. Yaani unajua mtu anabwabwaja cha kukosoa akioni, kila akiangalia. Na sisi tukaona hawa kwa sababu watakuwa bize kutafuta jezi zetu, makosa yako wapi? Tumwapa mshindo huu. Haya, kosoeni. Chambueni, nyie si mabingwa kuchambua, chambueni hii sasa.
Mwaka jana hapa ilikuwa ina 5, safari ina.
Tunasemaje? Wao si mabingwa kuchambua jezi za Yanga zikitoka, sijui kuna vitenge, kuna nini. Haya, chambueni chuma hiki.
Kala nyoya.
Chambueni. Wekeni discussion, chambueni walisepa.
Chambua hiyo hapo.
Tafutaneni haya. Angalieni sura zenu. Make mwaka jana ilikuwa hiyo vitenge, mara sio rangi zile sio za Yanga. Haya, chuma iko wanangu. Jazeni sasa kwenye peji mchambue. Vipi? Imekuwaje hapa? Nani huyu? Kiatu cha nani hichi?
Kuna uchambuzi mfanye buti la nani hili? Maana hili jeje hili. La nani hili?
Mzaramo.
Hivi bwana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri mmeona standard ya uzinduzi wa mitoko ya kimataifa duniani kote, fuatilieni, iwe ni Real Madrid, iwe ni Barcelona, iwe ni Liverpool, iwe ni Arsenal, iwe ni Manchester. Mungu ijalie Manchester leo.
Hapo
Manchester ananitia unyonge. Yaani unajua kama kuna kitu wanayanga tunapata shida ni mwanayanga ambaye pia amechanganya na Manchester.
Manchester. Tuko wengi.
Inawezekana mchana unafurahi kama hivi, ukifika saa 12:30 leo unalala usingizi mgumu. Mungu atujalie. Mechi ya kwanza tumepambana. Tumefungwa goli lisiloeleweka. Leo Mungu atujalie. Sasa standard zote ukiziangalia timu zote kubwa duniani. Jezi ndugu zanguni, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.